Ni katika kanisa la ABC Kawethei Udhini Pastorate. Waumini na washirika wa tabaka mbalimbali wakihudhuria ibada ya leo. Washirika wakiabudu, kumsifu na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa uaminifu kwa mambo mazuri aliyowatendea. Ibada ya leo ikiongozwa na Mchungaji James Saif akiwahimiza washirika kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa roho na kweli ili kuurithi uzima wa milele.
Kwa sababu Kristo, tunaambiwa ya kwamba Kristo alidhihirishwa ili aondoe dhambi, na Biblia inasema ya kwamba nanyi mnajua ya kuwa yeye alidhihirishwa ili aziondoe dhambi. Kwa hivyo kama tutatenda dhambi, tunajua ya kwamba sisi hatumo katika ule uzima wa milele, kwa sababu Kristo alidhihirishwa ili aziondoe dhambi, atupatie uzima wa milele.
Mchungaji akidokeza kwamba hatuna budi kufanya matendo yanayomfurahisha Mwenyezi Mungu kama kuwapenda majirani na maadui zetu, jinsi Yesu Kristo alitufia msalabani ili tupate uzima wa milele.
Tuwapende majirani zetu, tusiue, tusizini, tusiibe. Yale yote ni maneno ya nani? Ya Mungu. Yanatufunza ya kwamba tuyafanye, tuyasikie na tuyafanye. Hivyo basi tutafananishwa na mtu mwenye akili, mtu ambaye amejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mwamba ni jiwe imara. Mwamba ni Kristo. Kwa hiyo tukiyashika na kuyafanya yale maneno ya Mungu, tutafananishwa na mtu mwenye akili.
Wakristo pia wakihimizwa kumtolea Mwenyezi Mungu katika madhehebu mbalimbali kama njia mojawapo ya kujizolea baraka katika kila jambo walitendalo.
Wakristo tujichunguze na tujue ya kwamba kanisa likiwa na uzima, Wakristo wakijawa na uzima wa milele, najua ya kwamba kanisa la Mungu litasonga. Kutakuwa hakuna manunguniko, kutakuwa hakuna migawanyiko, kutakuwa hakuna masengenyo. Ni kazi ya Mungu, ni kuimba, ni kusikiza neno la Mungu, ni kujengeka, kujengana, kushauriana, tukijua ya kwamba siku ya Mungu, siku ya Kristo ya kurudi tena duniani ni karibu, kama vile watoto walivyojifunza, walivyotusomea kwamba Yesu atakaporudi duniani utaona ya kwamba atafanya mambo matatu.
Fredrick Wambua, Undugu TV.